Apple Music.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kote iwe amani. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kote iwe amani.
Watu wengi wanajiuliza maswali mengi, imekuwa kama miujiza na nashindwa elewa kabisa, ilikuwaje Yesu ni mwana wa Mungu azaliwe duniani aishi maisha ya uchungu? Sikiliza, siku moja Mungu akiwa mbinguni ameketi kikao na viongozi wa mambo ya ndani, akauliza swali, jamani, ni mtume nani ashuke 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 mpaka chini aokoe wanadamu wamezamia dhambini? Malaika wote wakainamisha vichwa chini, kila mmoja najiuliza, hivi ni yule au mimi? Unajua ilikuwaje siku hiyo? Niulize mimi. Kwa mara ya kwanza mbingu ilinyamaza kimya, kila mmoja aliwaza, ila majibu hakuna. Wenye utabiri siku hiyo vichwa walikuna mara mbili mbili, na panapowawasha hakuna. Ghafla mkono mmoja ukainuka kwenda juu, niko hapa Baba, naomba nitume mimi tu. Akavua heshima, kavua na mamlaka, akaacha na utukufu aliokabidhiwa na Baba.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni, hey, na duniani kote iwe amani. Atukuzwe, atukuzwe Baba Mungu juu mbinguni na duniani kote, duniani oh, kote iwe amani.
Ikawa kwa uweza wa Roho Mtakatifu yakatokea maajabu kwa mchumba wa Yusufu. Malaika kamwambia, usiogope kwa haya yaliyokujia, usiogope, maana utapata mtoto mzuri, jina la mtoto umwite Imanueli, atakuwa na uweza wa kifalme mabegani mwake, Mungu mwenye uweza na nguvu ndani ya jina lake, mshauri wa ajabu ndizo sifa zake, Mungu pamoja na sisi, tafsiri ya jina lake. Kwa huyo wafungwa wote watakombolewa, yatima waliokosa msaada kwake watalelewa, wajane waliopoteza waume watafarijiwa, waliopoteza haki zao watarudishiwa. Yeye atalipasua pazia la hekalu na atatukabidhi mamlaka ya kuingia huru.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kote iwe amani. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani kote iwe amani.